Bana yesa kama kawa kama kawize. Wananiita Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wakuchili, wakumimina, wakuteleza, wasambaa na mambo. Wananitaga hombo wakiwa wanamaanisha bamia. Niko na mwanangu, damu yangu, familia, wakumwitaga King'amuzi ama Kingaksi. Bwana, tuna mengi ya kukujuza. Hii hapa ni Krismasi bwana. Krismasi limepita mwanangu King'amuzi akaenda nyumbani kwao kuenjoy. King'amuzi, wasalimu baba kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Jamii na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee.
Kazi iendelee. King'amuzi, uwasalimie kikrismasi zaidi yao.
Bwana, heri ya Krismasi. Mmeionaje Krismasi?
Bila shaka wameiona safi.
Mmeiona safi na imeisha salama.
Waambie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina baba.
Nipo hapa na Rascol TV, nimeenda nyumbani.
Kabisa. Ndio.
Nilivyofika nikakaa siku zangu za kusubiria siku ya kipaimara.
Safi kabisa. Bwana King'amuzi alitoka kumlazi. Bwana King'amuzi alitoka hapa Korogwe mjini kuelekea nyumbani kwao, hapo ni Bongo Muheza. Kwa wale wakazi wa maeneo hayo bila shaka wanapajua. King'amuzi alitoka hapa tarehe 21 kama sikosei, na kwenda kuisubiria tarehe 26 ambayo ilikuwa ni kipaimara nyumbani kwao. Hii ni baada ya Christmas, katika ile siku ya Boxing Day, basi wao walifanya kipaimara. Matukio ni mengi lakini sikumwacha mwanangu, nikasema ngoja na mimi nifunge safari. Basi asubuhi ya tarehe 26 nikachukua jombo nikamwomba blaza, Mungu akubariki sana popote ulipo. Usafiri wake ananikabidhi kila ninapo uhitaji. Basi nikapewa chombo nikaenda nyumbani kwa kina Kingaksi King'amuzi, na mimi moja kwa moja kuelekea kanisani. Mwisho wa siku mwanangu akanifuata kule chachi ambako wao ndio walipanga pamoja na uongozi wa kanisa kwenda kufanya sherehe yao. King'amuzi, kwanza hongera sana.
No. Asante, asante.
Hongera sana.
Mungu anibariki.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Umebarikiwa.
Amina.
Umewekewa mikono na mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Roho Mtakatifu yupo katika akili yako.
Amina.
Ubarikiwe. Nasema tena ubarikiwe.
Amina. Amina.
Kwa kipaimara kile nina imani pombe utaacha
Amina, nitaacha pombe na nitaacha kunywa pombe kabisa, kwa sababu sigara ndo hapo changamoto inapojia.
kabisa. Sigara hapo changamoto kwenye sigara.
Kwenye sigara, sigara sio kama pombe. Kwa sababu ile haieleweshi, hujui kwamba mtu kalewa kwa sigara. Namuomba Mungu wangu aniepushe na mambo ya pombe, wanawake na kufanya mambo machafu, matukio machafu.
Wanawake machafu kabisa. Amina, amina, amina.
Mungu anisamehe kabisa, kwa sababu nimeenda kubarikiwa kupata kipaimara, nimekuwa.
Barikiwa. Amekuwa mkubwa. Unaweza usiamini kwamba mwanangu ameenda kwenye kipaimara. Kuna matukio ambayo mimi naweza nikakusogezea ambayo unaweza ukayaona. Ngoja twende tukakuoneshe baadhi ya matukio. Moja ya tukio ambalo mimi nimelipenda ni kwamba King'amuzi muda wote ametulia. Unaweza ukasema sio yeye yule ambaye wewe unamjua ama wewe ambaye unakutana naye King'amuzi mtaani, sio yule ambaye niliyemkuta kanisani. Kwa utulivu wake mimi nilikuwa nacheka, yani nikimwangalia tu mwanangu mimi nacheka. Ukimuongelesha anasema tumsifu Yesu Kristo. Haya hapa matukio bwana.
Amina, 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 amina.
Kwanza kuna kikundi chao ambacho kinapiga tarumbeta, kinapiga tarumbeta vizuri sana. Hebu sikiliza hilo tarumbeta lao kwanza. Angalia sasa King'amuzi jinsi alivyotulia. Huu ni mwendo wa kuelekea kanisani kwao. Hebu cheki na huo mwendo.
Alivyojikausha unaweza ukasema sio yeye. Mwendo wa kunyata kama ni babu harusi vile. Kumbe hamna shughuli.
Bwana Yesu tumsifu wese.
Bwana Yesu tumsifu. Amina. Sasa kingine ni kwamba mimi wakati namrekodi mwanangu kabidi na mimi niweke front camera, selfie camera ili niweze kujirekodi kidogo na mimi nionekane bwana. Sio mwanangu kila saa nang'aa tu kwenye kideo. Nikasema hebu ngoja na mimi basi tuonekane wote. Lakini nilishindwa kuvumilia. Yaani yeye alikuwa kauzu, mimi ikabidi tu niwe nacheka yani. Nyuma ya video hiyo yupo mdogo wake anaitwa Frenki kabisa, huyo wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Huyo hapo Frenki pamoja na King'asi, video yenyewe hii hapa. Bwana King'amuzi, umependeza sana sana.
Asante sana.
Nipe mkono huu hapa wa baraka na mimi nakubariki.
Tumsifu.
Hizi hapa ni baraka za meneja wako.
Amina, amina, amina.
Wachungaji waliokufundisha ukayatekeleze.
Amina. Amina.
Geoffrey Sospeter Mhombo na Richard Ruben Ndoe. Kama kuna ambaye hawajasikia jina lake,
Neno mnalopewa wanangu, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kuwagawia neema wanao hawa ili washinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, wafike uzima wa milele.
Mwanangu Lazaro Matias, na kubatiza na kubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, awalinde hata uzima wa milele. Nendeni mkamtumikie Bwana. Amen.
tuwapokee kwa makofi na vigelegele. Wapeni wazee wa kanisa mikono, wapeni. Una haraka. Wapeni wazee wa kanisa mikono bwana, ili wapokee. Hao ndio wataotunza roho, watatunza roho zenu. Tuwamshangilie Mungu tena kwa makofi na vigelegele. Barikiwe sana, barikiwe sana. Wale ambao vyeti vyao pengine vimesahaulika mahali, tutawapatia vyeti.
Bwana.
Watu wanaweza wasiamini kama ni wewe, lakini ni wewe.
Sawa sawa. Lakini ni mimi.
Lakini ni wewe nani?
Ni mimi hapa. Ni mimi King'amuzi.
Kwenye nini? Ubarikio.
Kwenye ubarikio.
Ubarikio ni Kiswahili, kwa Kiingereza unaitwaje?
Kwenye ubarikio ni Kiswahili, kwa Kiingereza Fortmo.
Fort. Bwana ni yule yule King'amuzi bwana, akili zake tayari zimeanza kufanya kazi baada ya kurudi maeneo fulani hivi. Bwana mimi ninachokuomba tu usinywe pombe bwana.
Mimi
Alafu kingine, wale ambao mnamjua King'amuzi mnakutana naye mnampa pombe. Bwana mimi kwa lugha nyingine niweze tu kusema Mungu awalaani. Japo haifai kupeana laana, kuhukumiana, maana tumekatazwa. Binadamu hutaki kutoa hukumu. Hukumu, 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 hukumu. Haifai binadamu kumpa hukumu binadamu mwenzio. Kwa maana mimi kesho yangu sijui. Huenda nikawa mlevi kuliko wale ambao leo nawakemea msimpe pombe huyu. Kwa hiyo naomba jamani tusameane. Huyu mshikaji mimi namtafutia mazingira fulani awe mtu fulani hivi, lakini nyie mnaniangusha na mnamwangusha pia. Hebu waambie rafiki zako wasikupe pombe.
Bwana rafiki zangu, mimi kwenye masuala ya pombe nimeachana nako. Bwana sasa hivi mimi ni mtu mwema, ni mtu ambaye nimeokoka.
Safi.
Katika masuala ya pombe sitaki.
Wapigie miluzi marafiki zako kuashiria unawaaga.
Bye.
Bye, hatuwataki bwana.
Sawa.
Lakini bwana kule kanisani kwa kina Lazaro kuna nyimbo moja hivi ilipigwa design fulani kama makilikili hivi. Ile jina linaitwaje?
Na Simoka.
Simoka. Bwana Simoka amekemewa mengi sana katika hiyo nyimbo. Na kwaya ile pia ilipigwa pale tukaona watu tukaenjoy. Simoka bwana mle ndani alikuwa anaambiwa nini?
Simoka mle ndani alikuwa anaambiwa kitu kimoja, alikuwa anaambiwa anapigwa mawe, mapanga, mashoka, magongo. Kwa hiyo Simoka Mungu akamchukua akaenda kuzikwa, wakamaliza. Baada ya siku chache nani huyo Simoka akafufuka, akamwambia watu, bana, mimi nimeokoka. Wale waliopiga mawe nao wameletewa matatizo na Simoka.
Bwana Simoka alikuwa mlevi. Simoka alikuwa na tabia kama zako. Yaani ile nyimbo imekugusa. Kwamba alikuwa anakanywa, usivute mabangi, usinywe mapombe, usifanye umalaya. Au hajagusiwa umalaya?
Amegusiwa.
Amegusiwa jambo muhimu sana hilo la umalaya.
Amegusiwa sana.
Amegusiwa nini?
Amegusiwa jambo la umalaya.
Aache umalaya. Kwa hiyo tukaangalia na ile show kidogo. Naweza nikakuwekea na kipande hicho hapo upate kuenjoy bwana, kanisa la kina Lazaro KKT hapo diocese ya Mission Kibaoni hiyo Bongo. Hatari. Cheki balaa lao hilo. Sasa mimi sina mengi ya kuzungumza, tulitaka tu tukupe kwa ufupi. Hii hapa ni 2023. Niko na mwanangu King'amuzi, tunamshukuru Mungu tumekutana mwaka huu na tunamaliza wote.
Mwaka huu.
Bado haujaisha, lakini tuna imani tutamaliza huu mwaka kuingia 2024. Urafiki umezidi kuwa mkubwa. Sasa sisi tunachowaomba, tunaomba kama umeguswa kwa namna moja ama nyingine, mshikaji bwana huyu hapa hajapokea zawadi. Mimi bado sijajipata. Nilitamani sana kumfanyia makubwa, lakini kutokana na hali si hali, hali si shwari, basi tukafanya tulichobarikiwa, tulichojaliwa, yani Tukaweza kukamilisha jambo letu. Kwa hiyo hujachelewa, namba ya kutuma kibunda maokoto ili tukamnunulie mwenetu nguo nini yapendeze naye ajione katika watu ni 0654032465. Uongozi wa kanisa pia mbarikiwe sana. Mungu awazidishie neema. Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah.
Amina, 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 amina.
Inshallah.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi sisi tuseme mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizo wananitaga wa kuteleza kama bami ya Wasambaa wana mambo wananiita hombo. Nipo na Kingaksi Kingamu.
King'amuzi.
Haina noma baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina. Amina baba. Rascol TV pia imebarikiwa. Mwenyezi Mungu anaiana, ukimwomba anakupa. Tuendelee kumwomba Mungu atuzidishie inshallah. Sema amina.
Amina, amina.
Amin.